Leo ninawaletea hadithi simulizi ya Mgogo inayosema baba aliwazuia watoto wake kwenda kuchunga kusini. Wachunge maeneo yote, lakini kusini wasiende kuchunga. Hapo zamani tulikuwa na utaratibu wa wazee wa zamani, walikuwa na miiko iliyokuwa inawaongoza kwenye nyumba zao, na walipokuwa na mali zao walikuwa wanaiheshimu sana hiyo miiko. Kwa hiyo yule mzee alikuwa tajiri ng'ombe na familia yake. Kwa hiyo siku moja akawaita watoto wake walipokuwa watu wazima, maana hapo alikuwa na kuchunga mwenyewe, lakini Mungu amempa watoto. Akawaambia, wanangu, nataka niwaambie jambo moja, kwamba kuanzia sasa ninaomba niwaambie, sisi mwiko wetu ili tuendelee kuwa salama na ninyi muendelee kuwa salama, mwiko kwenda kuchunga kusini. Magharibi nendeni mkachunge wanangu, kaskazini nendeni mkachunge, mashariki nendeni mkachunge, lakini kusini msiende kuchunga. Watoto wakasema, naam baba, tumesikia. Watoto waliendelea kwenda kuchunga, wakachunga magharibi, majani yote yakaisha, ng'ombe watakula wapi? Wakaanza kuchunga kaskazini, wakachunga majani yote yakaisha. Wakaenda upande wa mashariki, wakachunga majani yote yakaisha. Wanafanyaje? Wakarudi nyumbani. Agizo la baba linasema kusini msiende kuchunga. Wakajiuliza maswali, tunafanyaje? Wakasema hapana, sasa tuelekee kaskazini. Wakaelekea kaskazini. Walipofika mbele kidogo, wakapiga wale ng'ombe, halafu wakaingia wakaenda kuchunga upande wa kusini. Wakachunga, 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 wakapitia njia ile ile, wakajidai ni kama wanatoka kaskazini, halafu tena wakarudi. Waliporudi tu, baba yao akawauliza swali, akasema, mbona wanangu, leo naona kama ng'ombe hawa wameshiba sana, nyinyi mmechunga wapi? Wakasema, baba, kuna majani mengine tulikuwa tumeyaacha huko kaskazini, ndio maana yake tumetokea huko, kumbe tulishayasahau, kumbe yapo, tumechunga huko. Akasema, lakini watoto wangu, nataka niwaambie kitu, bado ninarudia kuambia, kusini mwiko, msifanye hivyo wanangu. Sawa, wakasikia. Kulipokucha watoto tena wakaondoka, wakaenda wakapikia magharibi, wakaenda magharibi huko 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 huko, wakaingia kusini, wakachunga, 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 wakarudi. Waliporudi nyumbani, wakapitia kule kule magharibi. Wanafika nyumbani, baba yao akawauliza, sema, lakini wanangu, mimi nina mashaka na ninyi, bwana wa ng'ombe naona umeshiba sana. Wakasema, baba, hivi tulikwambia kuna majani mengine, sasa leo tena tumeenda magharibi, kumbe kuna majani mengine tuliyaachaga hatukuyaona, leo ng'ombe wameshiba kweli kweli. Akasema, haya wanangu. Basi wakaondoka. Walipoondoka wameenda huko tena, wameenda siku ya tatu hiyo, wakapitia upande wa mashariki, wakaenda wakaingia kusini, wakaenda wakachunga, wakachunga, mwisho watoto wote wakapotea, hawakuonekana. Sasa mzee aliangalia ng'ombe watarudi, wako wapi? Mzee aliangalia wachungaji watarudi, wako wapi? Mzee aliangalia ng'ombe watarudi, wako wapi? Baadaye akakumbuka, akaenda mahali fulani, akaanza kuimba, anasema, nyawendo gwe nyawendo yaya nyawendo madimiro hai, nyawendo gwe nyawendo yaya nyawendo madimiro hai. Huku anatembea huku anaimba, nyawendo gwe nyawendo yaya nyawendo madimiro hai. Manake anakwenda porini, anakwenda kusini, anakwenda mashariki. Sasa alianza na kusini, nyawendo gwe nyawendo yaya nyawendo madimiro hai. Alipokuwa anaimba, ng'ombe wake walikuwa wamefundishwa, wanajua sauti za bwana wao. Kwa hiyo ng'ombe yule kwenye kundi kulikuwa na ng'ombe ambaye anaitwa Nyawendo. Yaani huyo ng'ombe yeye akisimama zote zinasimama, akitembea wote wanaondoka. Ng'ombe yule akasikia sauti akaondoka. Sasa huku anaimba, ng'ombe wanakuja, anaimba, ana ng'ombe anakuja. Mwisho wa yote akaona ng'ombe wake wamefika, Akaanza kuimba huku anarudi nayo, nyawendo gwe nyawendo yaya nyawendo madimiro hai. Walipofika nyumbani sasa na ng'ombe wale, watu wakajaa. Walipojaa watu pale, wakaja wakaanza kuwauliza maswali. Sasa bwana, ng'ombe wamerudi, watoto wako wako wapi? Akasema, watoto wangu bwana, niliwaambia kwamba mimi ninaishi kwa utaratibu huu, wote wakawa wanajua, lakini kumbe watoto wangu wakakiuka utaratibu, wakaenda kuchunga huko. Sasa yako yaliyowapata yamewapata, wamekuta madudu huko, masimba yamewala, yamewamaliza. Nimekuta ng'ombe hawajaliwa, maana hawakuwa kwenye mpango huo. Kwa hiyo wamerudi hapa. Kwa hiyo maana yake ya hadithi hii ni kwamba unapoelekezwa jambo na wakubwa, jaribu kulifikiria na kuliangalia, halafu upate thawabu yake. Maana usiyefunzwa na ulimwengu atafunzwa, au asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nini? Na ulimwengu.